Kufuatia utovu wa nidhamu kwa wanafunzi, visa vya mikasa ya moto vimeshuhudiwa katika shule tofauti humo nchini.
Leo mambo yenye imefanyika, mtoto wamechoma dormitory. Sasa vile wamechoma hiyo, ndio wameika mambo mengi kutoka manyumbani nini nini. Sasa inabidi tu walimu na wazazi wakae tu pamoja ili wapate suluhisho.
Walichoma saa ngapi?
Hii mimi vile nasikia hii hasa ilikuwa imechomeka sio wakati wa asubuhi.
Wakazi wa hapo wakizungumza maeneo hayo wamekashifu vikali tukio hilo, huku wakiweka vigezo kuwa wanafunzi wamelegea kimasomo kutokana na likizo ndefu ya janga la corona.
Sijaisikia kesi ya mtoto wangu ati kuna kesi hivi. Lakini kuna wengine, it's my advice. Ukijua mtoto wako unakaanga naye, mtoto wako sio mzuri. Kaa na mtoto mwambie maisha ni ngumu. Huku nje hustling ni ngumu without kusoma. Bila certificate, na certificate ingine sikuwe ile umefail mtihani. Yaani ukipita utakuwa maisha yako itakuwa.
Kando na hayo, juhudi za kupata taarifa kamili zimegonga mwamba, huku mwalimu mkuu akikosa kuzungumza na wanahabari.
Jambo la pili, waandishi wa habari haistahili wasizuiliwe kuingia ndani na kuangalia kitu gani ile yenye inaendelea. Ni vizuri waruhusiwe angalau wapashe habari mji kitu gani yenye inaendelea katika mashule na especially shule ya Bungoma High School.
Christine Musundi, habari za CGN, Bungoma.